Nitasoma kitabu cha Yoshua sura yake ya 24 na mstari wa 15. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Yes.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Yes. Hebu sema amen.
Amen.
Kutumikia miungu ya Waamori au miungu ya baba zenu ni miungu ya eneo, yaani miungu ya Waamori ya kule ng'ambo, ya Waamori katika nchi yao mnayoikalia.
Yes. Amina. Yes. Uh-huh. Yes. Kalia.
Maanake ni kila eneo lina miungu, kila kabila lina miungu.
Ndio. Amina.
Tunaposema miungu tunamaanisha milima, kwa sababu miungu hii inaabudiwa milimani, kwenye madhabahu.
Milima. Yes.
Unanisikia mwimbaji wa kuabudu?
Amen.
Naona unasinzia au unavuta hisia za wimbo utakaoimba.
Amen. Eh.
Sasa mlima, popote unapoenda kukaa, kufanya biashara, kuishi, pana mlima.
Yes. Yes. Amina. Yes.
Kwa hiyo kuna uweza kufungwa na milima ya eneo.
Amina.
Amen.
Amen.
Umekaa, umechagua kuishi eneo fulani, baada ya muda na wewe unaanza kufanana na wale watu, tabia zao, mambo yao, unaanza kuendana nao, manake tayari miungu ya pale imesha kuchukua, imekugeuza moyo.
Yes. Amina. Zao. Yao. Amen.
Sawa si sawa?
Sawa.
Sawa si sawa?
Sawa.
Tunaona kwenye maandiko ya kwamba Sulemani alipooa wanawake wa wafalme mbalimbali, wale wanawake walifanikiwa kumbadilisha moyo wake, kumgeuza moyo, na akawajengea madhabahu miungu yao, miungu ya Ashtoreti, miungu ya Artemi.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Hiyo yote tunapambana na milima ambayo inaweza ikakufunga kwa njia yoyote ile, na mara nyingi unakuwa hujui,
Amen. Yes. Amen.
unakuwa ufahamu.
Yes.
Umeamua kwenda kuolewa mkoa fulani, tambua ya kwamba unaenda kupambana na milima ya huo mkoa, kwa sababu wewe na yule jamaa mnaunganishwa, mnakuwa mwili mmoja.
Amen. Amen. Mmoja. Amen.
Kwa hiyo struggle zake ndio zitakuwa struggle zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kabla ya kuolewa, kabla ya kuoa huyo mwanamke, unasema mambo yako yalikuwa yamenyooka, lakini baada tu ya ndoa mambo yangu yameharibika kabisa, mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen.
Baada tu ya kuvalishwa pete, naona kuna mambo sielewi elewi.
Yes. Amen.
Ni kuna milima sasa inapambana na wewe. Huyu nani tena anataka kuja kwenye mikoa wetu?
Amina.
Mbona kama ana nguvu za Mungu na sisi kuna miungu yetu.
Amina.
Kwa hiyo sasa unatakiwa kusimama imara ili uweze kutoboa.
Amen.
Wewe unayo mamlaka ya kuambia huo mlima ukaondoka.
Yes.
Wewe unayo mamlaka ya kuambia huo mlima ukasambaratika.
Amina.
Kwa nini uogope?
Amen.
Na tumepewa mamlaka na tumepewa nguvu, tumepewa sauti.
Nguvu. Yes.
Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu kwa imani, pasipo na shaka moyoni mwake, mlima utatii na utaenda kutupwa popote pale utakapouambia.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
We angalia pambano kubwa kabisa. Pambano kubwa kabisa hapa ni masuala ya nini? Ndoa.
Yes.
Ndipo shetani anapopambana, kwa sababu kwenye ndoa ndipo milima inapochanganywa, ndipo milima inapounganishwa.
Amen.
Sasa unakuta mlima huu na volcano, mlima huu volcano mfu, hii mlima huu ni active volcano.
Ehe. Eh, hapo.
Mix and match.
Ah, hatari.
Kwenu ni mlima wa namna gani?
Amina.
Muulize jirani, kwenu mlima wa namna gani? Mlima mfu au mlima hai?
Leo tunaenda kuweka mikono kwenye volkano inayotetemeka namna hii, inayowaka moto namna hii.
Amina. Amen.
Tutaingiza mikono na tutahamisha mlima.
Amen.
Hatuogopi, hatushindwi.
Yes.
Tunayo mamlaka na nguvu kutoka kwa Bwana.
Tunayo.
Yesu wetu yupo hapa.
Yupo.
Yeye ndio Alfa na Omega, mwenye nguvu na mamlaka zote.
Na Omega. Zote.
Yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho.
Ndio. Mwisho.
Tena yeye ndiye aliyesema pawepo na nchi, pawepo na maji, pawepo na nchi kavu.
Amina. Ndio.
Akatenganisha mbingu na ardhi.
Yes.
Akasema pawe na milima, pawe na miti ya kila aina.
Milima. Amina. Yes. Amina. Oh.
Yaani Mungu anachosema ndio tunachosema sisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi ndoto unazoziota.
Yes.
Wamekutamkia nini kwenye ndoto, mapambano unayoyaona.
Amen.
Wewe amini ya kwamba kwa sauti yangu nitatamka leo, huo mlima unakwenda kuhama.
Yes. Leo. Amen.
Kwa nini kiwanja chako hakijengeki?
Amina.
Miaka na miaka.
Amina.
Kiwanja kipo vile vile.
Yes.
Wachawi wameshatengeneza mlima huku pale.
Amen.
Huo mlima hauonekani kwenye macho ya kawaida.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa roho, upo mlima pale.
Yes. Amen.
Ndio maana hata kwenda kutembelea tu kiwanja tena napo tena tatizo.
Tatizo.
Mwaka huu lazima watu wajenge.
Amina.
Bana, msingi umemaliza? Umemaliza? Mambo hapa nitaanza kupitisha roko.
Amen.
Pitisha roko hapa.
Yes.
Kiwanja chako kina square mita ngapi?
Amina.
Hatutaki kiwanja hatua 10 kwa 10.
Hey.
Hauwezi hata kugeuka. Hata ukifanya maombi majirani wanasema unatusumbua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona unaangalia chini? Hutaki nikuulize?
Amen.
Sikuulizi leo, Jumanne ukija nitakuuliza. Utaona hapa Jumanne watu wawili tu. Watu wanaogopa quiz.
Amen.
Tunakuja kupiga quiz hapa, nani mwenye kiwanja, nani mwenye nyumba? Na wewe kwa nini uolewi miaka na miaka? Naomba mimi na wewe hapa kuna mlima gani?
Amina.
Maanake Mungu anionyeshe sasa kwamba hapo unachokiombea sio hicho, mtumishi wa Mungu. Unatakiwa upambane na mlima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maanake inawezekana bana roho ya kukataliwa toka, roho ya kukataliwa bado.
Amen.
First year, second year, fourth year. Kama unasoma degree ya udaktari. Hivi degree ya udaktari ni miaka mingapi? 5.
Amen.
Kuna watu washa graduate.
Amen.
Tangu nimeanza kuombea ndoa 5 years. Si ulisha graduate? Mwaka huu hapa tunaingia masters.
Amen.
Masters degree. Hii masters lazima watu watoboe hapa.
Amina.
Sawa si sawa?
Sawa.
Sema tutatoboa.
Tutatoboa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hautaki kusema, una maana uamini nini? Watu mpaka imani imepotea. Imani irudi, mwambie Yesu nijaze imani. Niongezee imani. Mwaka huu nianzishe biashara. Mwaka huu nianzishe kampuni. Mwaka huu nifanye kazi. Mwaka huu chochote kile ambacho unaona unataka ukifanye, Yesu akujaze imani.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na hapo ulipo tafuta karatasi. Anza kuandika mlima gani unataka iwe tambarare. Wakati nafundisha na wewe unafikiria.
Amen.
Kitu gani kimekuwa kizuizi cha muda mrefu unataka kitoke kwenye njia yako, imegeuka kuwa ni mlima. Leo tutaishughulikia. Pass the paper kwa jirani yako. Tunaenda kwenye milima ya taifa, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa. Kuna milima kwanza ya dini. Kuna maeneo fulani yameshikiliwa na dini.
Amen.
Kuna maeneo yameshikiliwa na roho za ukabila. Yaani roho ya ukabila, yaani ni ukabila wenyewe ni mlima. Huo ukabila unafanya usiwe na maendeleo.
Amen.
Kwa sababu kwenye kabila lenu mnataka muwe, pamoja na kwamba dunia yote imepiga maendeleo, wanavaa nguo full suti, Lakini kwenye kabila lenu marufuku.
Yes.
Nyie ni kupiga rubega tu hata kama uko town. Ujue hapo kuna kizuizi, kuna mlima anatakiwa uondoke.
Amen.
Utaingiaje darasani chuo kikuu sasa na rubega lwako?
Amen.
Na likisu likubwa liko hapa. Unaingia darasani, haiwezekani. Unaona huyo jamaa tena yeye anataka aingie sekondari, aingie chuo.
Amen.
Na amepiga mambo yake. Nusu kaputi. Sema nakataa milima ya kabila, milima ya mkoa, vifungo vyote.
Vifungo vyote.
Nakataa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nakataa leo. Kwa jina la Yesu Kristo Aliye hai.
Amen.
Amen.
Anza kuandika, tunaenda kupiga hatua nyingine. Nisomee kitabu cha Danieli. Danieli 10 mstari wa 13. Kuna watu wengine wanashindwa kufunguliwa kwa sababu ya chuki za kikabila. Hiyo ni milima ya maeneo, ya mikoa. Chuki za kikabila za muda mrefu. Kuna makabila yamezoea vita, yani ana laana za kumwaga damu. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anashindwa kuvipitisha kwa sababu ya kabila lako.
Amen.
Yaani kuna damu ama unajisi wa kabila unakufanya usipokee baadhi ya vitu vya Mungu mpaka utakapotamka huo mlima uondoke.
Amen.
Hiyo chuki ikuachie.
Yes.
Kuna watu haujawasamehe kwamba kabila lile na sisi hatuchangamani kwa sababu ya vita ya miaka mababu na mababu. Wewe haujui kama inakuathiri, lakini mbele za Mungu ni ubatili. Soma.
Amina.
Yes.
Nitasoma kitabu cha Danieli 10 na mstari wake ule wa 3.
Ndio.
Roho Mtakatifu unatufunulia maandiko.
Amen.
Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Yes.
Mstari wa 4. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli. Mstari wa 5. Naliinua macho yangu nikaona, tazama, kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi.
Soma mstari wa 13.
Amina. Nitasoma mstari wake wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Hebu sema amen.
Amen.
Daniel anafanya maombi mazito, lakini pambano linaendelea. Anashindwa kupokea kile kitu ambacho Mungu alishakiachilia. Kumbe kuna nguvu za eneo. Mkuu wa ufalme wa Uajemi anayemiliki anga, ile ni territory yake, kwamba hapa hakuna watu kubarikiwa kutoka kwa Mungu. Yaani kuna mzimu umekamata anga la hilo eneo. Kitendo cha wewe kuzaliwa katika huo mkoa, kuna vitu vimezuiliwa tayari katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na mkuu wa hilo eneo la Bagamoyo, la mkuu wa eneo la Kilimanjaro, huyo mkuu anazuia baraka za aina fulani fulani.
Yes. Amen.
Unakuta watu wa Morogoro hawawezi kuzipokea, hawawezi kuwa nazo, kwa sababu wapo wakuu. Ndio hao tunapambana nao leo, waachie.
Amina.
Watu wa Mungu wapate kubarikiwa.
Amen.
Watu wa Mungu wapate kupokea.
Yes.
Watu wa Mungu wapate kushika kile kilichoandaliwa na Bwana.
Amina.
Sema e Bwana Yesu, wakuu wote wa maeneo Wa mazingira leo hii waachie, watoke.
E Bwana Yesu. Wakuu wote Wa mazingira. Leo hii. Waachie. Watoke.
E Bwana, achilia jeshi la Mikaeli, jeshi la Mikaeli lipambane na wakuu wa anga, wakuu wa maeneo nilipozaliwa, ninapoishi, nilipokulia, niliposomea, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana, achilia la Mikaeli. Jeshi la Mikaeli lipambane na wakuu wa anga, wa maeneo nilipozaliwa, ninapoishi, ninapokulia, niliposomea, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hey, unaweza ukaenda kusoma shule, kumbe hiyo shule ilishakamatwa na mkuu fulani.
Yes. Amen. Yes.
Watoto wote wanaosoma katika hiyo shule wanatoka pale vichwa vimevurugika.
Amen. Amina.
Unampeleka mtoto wako alikuwa vizuri, anatoka pale sifuri.
Amen. Sifuri.
Kumbe eneo lile lilishakamatwa na uchawi.
Amen.
Wakuu wa hilo eneo wameshikilia, wewe you don't know.
Amen.
Unapeleka mtoto, unaona tu shule nzuri, majengo mazuri, kumbe kuna spirit inamiliki lile eneo.
Amen.
Dogo anatoka pale form 4 alishaharibika.
Amen.
Anatoka pale form 6 hamna kitu.
Amen.
Kumbe baada ya hapo maisha yake yote yameharibikia pale, hakuna kinachoenda kutokea kwenye maisha yake.
Amen.
Angalia maisha yako yaliharibikiwa wapi.
Yes.
Na mara nyingi watoto wenyewe, shule unayoipenda ndio shule yenye matatizo.
Amen.
Ukuta mzazi anasema nakupeleka shule hii, hiyo shule siitaki. Yaani ile spirit inamvuta kijana.
Amen.
Inamvuta, mimi nataka nisome huku, kuna shule ya rafiki yangu anasoma. Hakuna. Lazima kuomba kwa ajili ya watoto na eneo zote wanazokwenda kukanyaga kwenye maisha yao.
Yes. Amen.
Kila territory wanapokwenda kukanyaga, nguvu za ufalme wa Uajemi wa hilo eneo zisiwakamate wala kuzuia baraka zao kutoka kwa Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema kila ufalme uliowahi kunizuilia katika maisha yangu, katika safari yangu, mahali niliposoma, nilipoishi, nilipokanyaga, ninapangua na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila ufalme uliowahi kunizuilia ninapangua na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Inawezekana roho ulionayo ya kukusumbua uliipata katika eneo ulipoenda kusoma shule sekondari, ndipo vitabia fulani fulani vilikuanza, kwa sababu the whole school ilikuwa imeathirika na hivyo vitabia.
Amen. Yes. Yes.
Kama ni uvutaji bangi, unakuta shule moja ina umaarufu wa uvutaji wa bangi.
Yes.
Matoto yote yanajifanya yenyewe ni mababe, yani shule hii ni ya masela. Sisi wakati tunasoma shule ya Tambaza ilikuwa ndio ya wale vichwa ngumu. Wote tumefaulu vizuri darasa la 7, huyu anachaguliwa huku, huyu anachaguliwa huku.
Yes.
Lakini Tambaza ilikuwa ni ina hiyo spirit mpaka serikali wakaifunga, serikali yenyewe ilifunga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nasoma pale Azania. Kuna jamaa tulikuwa naye, mimi nimesoma hapa shule ya msingi Mwenge. Kuna jamaa alikuwa anaitwa James na mimi naitwa James. Tukakaa kwenye mtihani pamoja, tukafaulu. Yeye ameng'ang'ania, mimi nataka kwenda Tambaza. Nataka niende Tambaza. Wakati huo tunasikia story za ubabe ubabe wa Tambaza.
Yes.
Kumbe ile spirit inamtafuta. Kweli akafaulu akaenda Tambaza, mimi nikaenda Azania.
Amen.
Fika form 2 akaanza kuharibikiwa. Form 4 mimi form 2 nikahama, nikaenda Iringa. Yeye akabaki. Tunamaliza form 4 akafeli. Akachanganyikiwa. Akili yake ikaganda pale pale form 4. Yaani hata leo nikikutana naye ananiuliza hivi pale form 4, hivi pale Azania, yaani historia yake imeganda pale pale.
Amen.
Na cha ajabu ile mwaka mimi nahama tu form 3. Nimehama baada ya wiki mbili. Huku nyuma likatokea bonge la vita. Yaani vita kati ya wanafunzi wa Azania na Watambaza. Mabomu, yani wanatengeneza mabomu kabisa ya moto, wanarushiana nini, kugombania wasichana wa Jangwani.
Amen.
Mimi nimehama 1 week, baada ya 1 week ikatokea hiyo vita.
Amen.
Serikali ikafunga ile Tambaza yote ikafungwa, hamna tena Olevo ikafungwa. Sasa mimi nipo kule nilipohamia, walimu wakaanza kuniuliza, we si ndio umetokea one of those schools? Imekuwaje wewe uondoke tu alafu ndio huko mabomu yatokee?
Amen.
Au wewe ndio mastermind wa ile vita?
Hey.
Au wewe ndio komando? Wakawa wananifuatilia kwa ukaribu zaidi. Ile shule ikafungwa kwa miezi kadhaa, wale wanafunzi wote wakapangiwa shule za mikoani. Wakapangiwa mbalimbali, wengine ndio wao wakaja tena pale Tosamaganga wameletwa. Wametoka Tambaza. Wamekuja pale na utukutu wao. Na ule utukutu wao wa kwenda mitaani wapi bila kufuata sheria.
Amen.
Walivyopokelewa tu kwanza yule headmaster wetu alivyokuwa mkati. Kwanza wamepokelewa tu na viboko, nyinyi mmetoka kwenye nyesi ndio watukutu. Karibuni hapa mbele ya assembly wanakula stiki, welcome to the school.
Amen.
Yaani eneo linaweza ikakubadilisha ukaharibikiwa, shule ikakubadilisha.
Amen.
Jamaa yangu yule ni mpaka leo ni vile vile. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila mlima wa eneo nilipopitia, athari zake zote nakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila mlima nilipopitia, athari zake zote nakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Napangua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Napangua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila athari za uchawi wa maeneo, wa mazingira, wa mashule niliposoma, nilipopita, mahospitalini nilipopita, nashusha kwa jina la Yesu.
Kila athari za uchawi wa maeneo, wa mazingira, wa mashule, niliposoma, nilipopita, hospitali, nilipopita, nashusha kwa jina la Yesu.
Piga kelele ya ushindi.
Amen.
Hebu simama juu.
Yes.
Simama juu, muda umefika wa kwenda kuomba mizimu ya mataifa ituachie.
Amen.
Yeremia anapewa amri, mamlaka ya kung'oa na kubomoa ili kujenga na kupanda.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu anamwambia nimekuweka juu ya falme na mataifa.
Amen.
Nimekuweka juu ya falme na mataifa. Kwa hiyo kama kuna mlima wowote wa kitaifa, tunaenda kuuporomosha kwa sababu tumepewa mamlaka na Mungu aliye hai.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Tumepewa nguvu na Mungu anayetisha.
Amen.
Hebu simama juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila ufalme, kila mamlaka, kila ngome za taifa zilizosimama kinyume na maisha yangu, kuanzia leo nashusha, nabomoa, napiga, naharibu, navunja vunja, napasua,
Kila ufalme, kila mamlaka, kila ngome za taifa zilizosimama kinyume na maisha kuanzia leo
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, milima ya maeneo, ngome zote za maeneo, milima ya taifa, mkoa, wilaya, leo, na
napiga na nyundo, napiga sasa falme zao, ngome zao, milima yao ya kitaifa, ya wilaya, ya mkoa, ya kikoo, ya ukoo, pande wa baba, pande wa mama, piga leo, haribu leo, piga sasa. Nataka nione ukipambana kwa mikono yako, huku ukitamka, huku ukipiga. Unajua mahali ambapo walikukwamisha, unajua mahali maisha yako yaliharibikiwa. Inawezekana ulipelekwa kwa mganga, lakini huyo mganga anayo milima ya kwake, anayo vita ya kwake, akakutengenezea gari za vita, akakuletea uharibifu. Leo piga sasa mahali ulipo, pambana na hizo ngome. Kama ni uchawi wa upande wa baba, kama ni uchawi wa upande wa mama, leo vinaporomoka, leo vinaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Nione ukipambana, nione ukishindana, nione ukipigana nazo. Haya, piga piga, haya piga piga, pangua pangua, haribu haribu, pambana sasa.
milima yote, milima yote, pigana nayo, pigana nayo milima yao walioleta siku ya leo, jioni ya leo, Ibada hii, milima ya ukoo, milima ya taifa, milima ya wilaya, milima leo, haribu hiyo milima, hiyo milima inaharibiwa, fyatua, fyatua milima yao sambaratisha milima, milima leo, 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 milima ya eneo, milima mazingira.
Nione ukiomba, nione ukitamka, omba sasa. Waimbaji, hebu pambaneni. Watumishi, pambaneni, pigana nayo, pambana nayo kwa jina la Yesu. Napiga leo, naharibu leo, nabomoa, nafyatua, nang'oa, nafyatua, naharibu kila mlima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ujina, mlima wa uchawi, milima ya zinaa, milima ya uganga, milima ya uganga ibomoke, bomoka, bomoka, bomoka.
Yesu, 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 haribu milima ya magonjwa, milima ya uchawi, fyatua, fyatua, haribu, haribu milima yao, Sawazisha, sawazisha milima, mabonde, bonde, sawazisha milima ya shusha, shusha hiyo milima, hiyo hiyo kwenye ibada hii, sawazisha, shusha, shusha, pasua, pasua, piga, piga, pasua, pasua milima namna hiyo, tikisa, tikisa milima, milima, tikisa, tikisa namna hiyo, namna hiyo, toa, toa milima, milima, pasua, pasua, pasua.
Milima ya magonjwa, milima ya uchawi iharibike, ibomoke, ifyatuliwe kwa jina la Yesu. Na haribu leo, na haribu leo, sawazisha, bomoa, Haribu sasa, haribu sasa, haribu sasa. Oh Yesu, oh Bwana, nashusha milima yao ya kiukoo, milima yao ya kifamilia, milima ya kitaifa, ya maeneo. Tumepewa mamlaka. Pasua, pasua, piga, pasua, piga. Hebu tamka, hebu tamka namna hiyo. Tikisa milima yao, tikisa kule Uyole, kule Uyole, kule Uyole, kule Uyole. Milima ya Uyole inapasuliwa, milima ya Iringa inapasuliwa, kule Kitonga, milima Kitonga inafyatuka, inakuachia, inakuachia, inakuachia.
Yesu, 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 achia, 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 bomoka, bomoa, bomoa, bomoa milima, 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 hiyo, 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 achia, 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 toka, achia, mama, milima, milima, leo, achia, leo, leo, achia, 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 moto, achia, achia, nyota, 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 achia, kwa imani Bwana, achia, rejesha hiyo nyota, nyota, milima inaachia, achia, achia hiyo nyota.
Milima Meru, bomoka, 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 bomoka. Power! Omba, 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 pambana ikuachie, pambana ikuachie, inakuachia, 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 inakuachia. Chia ndoa, chia uzao, chia tumbo, chia mikono, chia mikono, unaachiliwa. Nyota yako inaharibika, inaachiliwa, nyota zinaachiliwa, nyota zinaachiliwa. Pambana, omba. Yesu, Yesu tusaidie. Omba sasa, tamka leo.
Omba, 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 waachie nyota ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, nyota ya huduma.
Nataka utamke hapo ulipo. Nataka uombe. Kuna kitu kinakuzuia, kimekuwa kizito miaka na miaka. Kuna ugonjwa sugu ambao hauishi kwenye mwili wako, umekamata nafsi yako. Una ndoto unaiota miaka mingi, hebu pambana nayo, imegeuka kuwa mlima. Kuna kitu umekitafuta sana, kuna kitu umepambana nacho sana, lakini hauoni matokeo. Mwambie Yesu, naomba unisaidie. Mwambie Bwana, naomba unitetee nipate kupanda hii milima.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Nainua macho yangu, naitazama milima.
Milima, milima, magari ya vita, magari ya vita kwenye milima, pambana nayo magari, magari manne ya vita yanayotoka kwenye milima miwili, pambana nayo magari manne ya vita.
Ye Bwana, nisaidie, nisaidie. Oh Jesus.